Lenga Ugaidi. Tulikuwa mbele pamoja, hakuwahi ni drag nyuma kapedi. We were the best of friends, na shida hatukuwa na any. We went way back toka days za Ed, Edd and Eddy, but after years of missed calls alienda viral kaukedi. Alikuwa rooted kwa ugaidi kama radical, ndio maana alipochipuka kama plumule, kila polisi alitaka kumshoot. He was as naive as they come, ready to risk his life no matter what the task is, hata kani kublow up supermarket. After all, hakujali uchumi. Tukiwa Sunday school, imani yake ilikuwa nzito mpaka aliongoza mass. Ye na kanisa wakawa kama chanda na pete, maana hakuwahi kosa offering. From a staunch believer, sijui nani alimpa gun, aliacha stori za Bibilia akaanza kurun streets, shida zikamkimbilia. Alisikia la mwadhini lakini si la mteka maji msikitini. Si labda angezaliwa Tanzania angekuwa na ubongo, maana kila alipofikirau aliona kila mtu ni kafirao. Alikuwa na following kubwa IG, sijui ni vipi alikosa mwelekeo. The only boy in a family of five, yeye ndo alikuwa tegemeo. Starving artist, alikuwa na lines nyingi za simu na mistari pia. Aliogopa jina kubwa na mfuko ndogo. He believed he was a rare spectacle, but kila alipoitisha za macho alipewa tu miwani. Standing ovation alizopewa hazikuweza kusimamia bills. Ile kitu alikula ni snaps na blue ticks kwa links alituma. He even drove around blindfolded and still did not make a hit. He wrote a poem about glue, hoping his audience will always stick. Hakutrust process, bad ideas kwa kichwa zika next. Aka conclude only way ku blow up kwa industry is with a bomb on his chest. Alijua art yake ilimata, but akioccupy space kwa kaburi atajulikana zaidi, na hivyo ndo tulipoteza Jonte kwa ugaidi. Lasini yake ilionyesha Boni Forest. I guess alienda msituni forest, but ukijudge mtu haraka it's you who will lose. Ati vile na nini Msomali una msoma hali ati akona kila personality, ilhali twahitaji kila person kwa hii society. Eti venye anaitwa Ali basi huwezi kumjali, hujui kayo wala au hali si hata Halima hali mahali mko, maana akija mwamwonyesha vituko. Eti venye amevaa buibui basi amumjui. Eti venye anaitwa Saidi unasiumeni gaidi, haezi kufaidi baada Ramadhan yesi afeidi. Jirani leo hii wamgeuza hasidi na sidiman vitu mingi ni peace rain convectionally ndio tupate relief. Ni belief yangu kuwa sote tunaweza tangamana, maana hata watchman alale kuibiwe, yeye ndo ame west get. Ulinzi unaanza mimi na wewe, dua letu tumrushie Mola lisimpate mwewe. Tutaface vipi ugaidi na umekuwa faceless? Vile umetuletea kichwa, itabidi tu face head on ndio tukuwe na siku poa za usoni. Magaidi wamekuwa maibilisi, maana dada zetu wakiwa recruit wanajihisi jinsi wanavyojihisi. Kwa hivyo moment of silence to the 212 lives lost in the American embassy who never got a chance to live the American dream, the 67 in Westgate Mall, the 57 in Mpeketoni, the 148 Garissa University students who graduated with flying colors to heaven as angels, the 21 in Dusit Hotel, and all the soldiers and police officers who died on the line of duty. Your memories will live on. See, death is eternal, but love is forever. So let us learn to respect our differences, because different things are the same in the sense that they're both different. We may have different names for our God, but we come from the same one and have the same devil. So let us all be on the lookout, because it's our sight that makes up the DCI.
Petrooz on the beat.